Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya tunapenda kuwaarifu wanachama na wananchi wote wa mkoa wa Mbeya kwamba kesho tarehe 20 majira ya mchana saa 7 kwenye eneo la wilaya ya Mbeya mjini, eneo la Kabwe, tunatarajia kuwa na mkutano mkubwa wa hadhara. Mkutano huo utakuwa ni mkutano wa kufungua kampeni za CCM. Kwa hiyo napenda kuchukua fursa hii kuwatangazia wananchi wote kutoka viunga vyote vya mkoa wa Mbeya, lakini wana CCM wote wajitokeze kuja kushiriki kwenye uzinduzi wa kampeni. Na kesho nataka niwahakikishie wana Mbeya kwamba kishindo cha Mbeya kinaenda kujidhihirisha na kwenda kuonekana. Kwa hiyo naomba niwatangazie kwamba wajongee maeneo hayo ili waweze kusikia hicho ambacho tunaenda kukizungumza. Lakini pia kwenye mkutano huo tutakuwa na mgeni rasmi atakayetuongoza kwenye shughuli hiyo, na huyo si mwingine, naibu katibu mkuu wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi Taifa, Comrade John Mongella. Yeye ndiye atakuwa mgeni rasmi kwenye mkutano huo, lakini pia tutakuwa na wazungumzaji wengine wengi pamoja na vikundi mbalimbali vya hamasa na burudani. Lengo letu tunataka tuseme kwa wananchi ili kishindo chetu kiweze kusikika, na hii inapenda kuchukua fursa hii kuwatangazia kwamba kampeni itaenda kwa siku 7 kuanzia kesho tarehe 20 mpaka tarehe 26. Sisi kwetu CCM tunaita hizi ni saba za moto, na ni za moto kweli kweli, na kishindo chake ni kesho. Kwa nawaalika wananchi wote wa mkoa wa Mbeya mjitokeze kuja kushiriki kwenye kampeni kubwa za chama chetu. Na kimsingi kampeni hizi, ndugu zangu, kama mnavyofahamu, ni kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa kama ambavyo ratiba ilitolewa na tume. Na sisi Chama cha Mapinduzi tunakwenda kuanza kampeni hizo tukiwa na ujasiri mkubwa. Jambo la kwanza ni kwamba tumepata fursa ya kusimamisha wagombea kwenye vitongoji vyote 2944 vya mkoa wa Mbeya. Vyote tumesimamisha. Lakini jambo la kufurahisha ni kwamba wenzetu vyama vingine wamefanikiwa kusimamisha wagombea wao kwenye vitongoji 1358. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake katika mkoa wa Mbeya tuna vitongoji 1616 ambavyo CCM tuko peke yetu. Ingekuwa ni ile zamani tungesema tumepita bila kupingwa, lakini kwa mujibu wa mabadiliko ya sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi ni kwamba maeneo hayo tutapigwa kura ya ndio ama hapana. Lakini tayari ni dalili na ni hamasa tosha kwamba mambo yameiva, na tunawashukuru sana wenzetu vyama vingine ambavyo kuna baadhi ya maeneo wameona hapa tuwaachie tu wagombee CCM tu kwenye vitongoji vya zaidi ya 1616. Lakini ukienda kwenye vijiji vyote vya mkoa wa Mbeya tuna vijiji zaidi ya 533. Jambo la kumshukuru Mungu ni kwamba vijiji zaidi ya 196 CCM tumesimamisha wagombea peke yetu na wenzetu hawajasimamisha. Na maeneo ambako tunaenda kushindana nao wenzetu ni tayari tuna vijiji 337. Nini tafsiri yake? Tafsiri yake ni kwamba tunaenda kwenye uchaguzi tayari ushindani kwetu kuna baadhi ya maeneo uko chini sana. Kwenye yale maeneo ambayo tuko peke yetu tunaenda kuomba ridhaa kwa wananchi tupate kura ya ndio ama hapana. Lakini kwenye yale maeneo ambayo tunaenda kushindana na wenzetu naamini kitaenda kueleweka. Na takwimu za taifa mmezisikia kwamba nchi nzima, waziri wa TAMISEMI amesema juzi ni kwamba CCM tumesimamisha wagombea kwa 100%, lakini wenzetu wamefanikiwa kusimamisha wagombea kwa 38%. Kwa maana yake ni tayari zaidi ya 62% CCM tumesimama peke yetu, na hizi ni ishara kwamba mambo yataenda kuwa mazuri. Kwa ninachotaka kuahidi wana CCM na wana Mbeya kwamba uchaguzi huu CCM tunaenda kifua mbele, kwa sababu tumeleta wagombea safi, wenye sifa, wenye uwezo na kwenye kila eneo tupo. Kwa tuwahakikishie kwamba ushindi kwetu mpaka sasa tuna matumaini makubwa sana na wananchi, na naamini kabisa wenzetu wapinzani wameanza kunyosha mikono mapema kwa kutokusimamisha wagombea kwenye baadhi ya maeneo kama nilivyotaja.